Soma.
Jaribu kutoka Abougaza, amechukua vizuri kabisa, hatari kwenye lango. Ngoja tuone hata pambana na pewa ugari ile pale na mpira unakwenda bado haujatoka nje. Abougazza anasogea, anacheza kule. Goal! Abougazza anapata bao la kwanza dakika za mapema kabisa. Jezi nambari 7 mgongoni, anaingia kambani. Abougazza wanapata bao la kwanza kutoka hapa kwenye uwanja wa Kawawa. Goli likifungwa na jezi nambari 7 mgongoni wa Abougazza FC. Huyu ni nakuja kukwambia ambaye ameingia kambani hivi sasa. Mpira uko mashariki mwa uwanja. Nyanyua ndefu kule, amechomeza ndani kule. Goal! What a goal! Na Kabongo Foden, mfungaji wa bao la pili. Kabongo Foden yule yule ya Kabongo Foden, jezi zake nyeupe hivi amejivuta. Ngoja tuone. Ile ilikuwa kwa mguu wa kushoto, hii kwa mguu wa kulia. Kabongo Foden amejishika kiuno kama Ronaldo, anajivuta moja, mbili. Refa ameshapuliza filimbi, ameshaangalia, anachungulia, amenyanyua kule, anacheza namna gani pale, cheza kule, Elia kataa, njumbi njumbi, amechole pale Abdul Malik, Abdul Malik anasogea, Abdul Malik anasogea, ameshapiga ndefu huku, inakuwa ni kama counter attack, anakwenda kwa kasi Posta FC. Jezi nambari 14 mgongoni, kwenda kule, amecheza kule, nzuri kabisa ile. Goal! Sheikh Ismail, Sheikh Ismail, jezi nambari 8 mgongoni. Sheikh Ismail, jezi nambari 8 mgongoni. Dakika ya 4 ya mchezo nikitazama mpira live. Agent Juma Kimsanangi, asante sana kwa ujumbe wako. Imemiminwa kule moja. Goal! Namna gani mashabiki wanaingia uwanjani. Posta FC wanapata bao la pili. Posta FC wamechomoa bao. Posta FC wanaonyesha ukubwa wao. Posta FC wanaonyesha namna ambavyo walivyo. What a goal! Imemiminwa kona moja vikajaa kwenye kimia. Bado hatari ile, hatari, hatari, piga kule, wala Abougazza, go! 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 Diblo Baraka, Diblo Baraka, Diblo Baraka, dakika ya 34 sekunde 34, ameona isiwe tabu. Abougazza wanaongoza goli la tatu. Abougazza wanaongoza goli la tatu. Hatari kweli kweli kwenye uwanja wa Kawawa hapa Ujiji. Ismail Tano.
Na amefunga goli mbili za wameweza kuweka goli la na ndio captain wa Abougazza na ni moja kati ya wachezaji ambao wana kiwango bora sana akiwa kama kiongozi wa timu ya Abougazza. Ilikuwa ni uzembe kwenye backline ya Posta, ni kama walijisahau baada ya kurejesha scoreboard ikawa 2-2, ni kama kuna uzembe walikuwa nao, sijajua ni.